Leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili na tupate faida kwa miwa. Naona miwa kila mtu anakuwa anaifahamu. Miwa. Na pia vile vile ni ukumbusho juu ya darasa hili, na hususan kwa wale watu ambao wanataka kuacha ulevi, sigara, masuala ya bangi, basi ya kufanya tafuta maua ya miwa. Ukishatafuta maua ya miwa, basi maua hayo kwamba wewe utayatumia kwa kula. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi na mambo yatakaa safi. Pia vile vile miwa ina uwezo wa kuongeza nguvu za kiume kwa wale ambao wanaopendelea kunywa juisi hiyo ya miwa mara kwa mara. Pia vile vile kuchelewa kufika kileleni, wale vile vile wenye ambao wanauwaiwai. Pia vile faida nyingine kusafisha figo, na mpendelea kunywa juisi hiyo mara kwa mara. Pia vile vile ina uwezo juisi yake kuipa mwili nguvu kwa haraka, tumia kunywa mara kwa mara. Juisi ya mua inasaidia kupunguza matatizo ya kansa, tumia kunywa mara kwa mara, basi itasaidia kupunguza matatizo hayo ya kansa, au kama una kansa basi vile vile itakuwa inapungua kasi. Pia vile vile juisi ya mua ina kiwango kikubwa cha madini ya calcium, magnesium, potassium, chuma magnetic. Madini haya yana asili ya alkali ambayo husaidia uwezekano wa kupata kansa ya tezi dume na kansa ya maziwa. Uwezekano wa kutopata kansa ya maziwa na kansa ya tezi dume. Pia juisi ya miwa hupatia mwili protini. Juisi ya miwa husaidia kuongeza kiwango cha protini mwilini na kuimarisha ufanyaji kazi wa figo. Pia vile vile unasaidia kupambana na maambukizi na kuimarisha kinga ya mwili. Juisi ya miwa husaidia kulinda maini yasipate maambukizi. Ndio maana madaktari ushauri unywaji wa juisi ya miwa kwa watu wenye homa ya manjano. Juisi ya miwa husaidia kuimarisha mmeng'enyo wa chakula, pia kupata hamu ya kula, pia husaidia kutibu matatizo ya tumbo na matatizo ya choo kigumu, manake hulainisha choo. Juisi ya miwa husaidia kuzuia kuoza kwa meno na kadhalika kadhalika kadhalika. Una faida nyingi sana, lakini nimeishia hapo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kwa masiku mengine yajayo. Lakini kuna wengine ambao labda sengine mua hawaujui, basi wanaweza wakanicheki tu WhatsApp kwa 0765624921. Asante sana na watakia siku njema insha Allah. Allahu abariki.